Lakini katika malezi, jambo lililokuwa kubwa sana kuliko yote haya katika malezi, na nimeliweka mwisho, lakini ni kubwa sana kuliko yote, ni kuwafundisha watoto akida yao, ni kuwafundisha watoto au kuwapa watoto misingi ya dini, kuwapa imani watoto, malezi ya kiimani. Nikisema kuwapa imani maana yake nini? Maana yake mtoto alelewe kwa msingi, yani afundishwe kwamba Qur'ani ndo kitabu namba moja na ndo anatakiwa akipiganie, awe nacho muda wote na akipiganie kwa nguvu zote, na mafundisho ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam pia ndo yawe anayafuata, ndo iwe mwenendo wake. Yani tumfundishe mtoto, yani tumtie imani, tumfundishe ni nani Allah, amjue Allah subhanahu wa ta'ala ni nani, amjue mtume wake anafundisha nini, mpaka awe na ile hofu ya kumwogopa Allah. Mambo mengi, makosa na maasi mengi tunayoyafanya, tunafanya kwa sababu hatuna hofu na Mungu, hatumuogopi Mungu. Lau kama mtu ana hofu na Mungu hawezi kufanya mambo ya ovyo, lakini hatuna wasi wala hatumfikirii. Yeye ndo alotuumba na anatusimamia kwa kila kitu na anatupa kila kitu, mpaka uhai, pumzi pia anatupa yeye, lakini tunadharau kile alichotufundisha. Hatumuogopi kabisa wala hatumjali, na hilo ndo kubwa linalotupelekea sisi kufanya maasi. Sasa mtoto unatakiwa umtie ule woga wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, umfanyie targhib na umfanyie tarhib, umpe utisho na umpe hamasisho, kwa maana umuogopeshe Allah ni mkubwa na ana adhabu kali, na jambo fulani ukilifanya utapata hili, litakukuta hili, litakukuta hili. Lakini pia umpe hamasa kwamba ukifanya jambo fulani utapata thawabu, utapata jambo fulani, faida yake ni hii. Kufunga sunna mwanangu, Alhamisi hata Alhamisi kuna faida hii na hii, hebu leo tufunge leo Alhamisi, nitakupa zawadi. Unamzoesha ule moyo wake, unautengeneza katika imani. Ukimtia mtoto katika imani, akawa na imani, basi mtoto ananyoka. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa malezi ambao utayaendesha yale yote ni imani. Mtoto amjue Allah. Sasa mzazi anamwita mwalimu ndani, anamlipa pesa kibao aje amfundishe tuition, masomo ya fizikia, kemia, biolojia, lakini mwanawe hajui hata kudodosa Qurani, na anashindwa kumwita mwalimu pale aje amsomeshe, au akamfuata yeye mwalimu akampeleka mtoto wake akamsomeshe. Maana vizuri hasa amfuate kwa ile heshima ya ile elimu. Hatumii nguvu yeye, bali huko madarasa mzazi akiambiwa madrasa changia kwa mwezi shilingi 2000 au shilingi 5000, anaambia pesa kubwa sana hizo. Hey, 5000 madrasa Qurani 5000, 5000. Sasa yule mwalimu atakaa pale atupe muda wake wote kwa ajili ya mtoto wako amfundishe. Kwa 5000 Qurani wanauza 5000 basi. Lakini kwa mwezi kwenye masomo mengine ambayo anahisi mwanawe ndo atakuja kuwa mtu mkubwa duniani, anaweza kutoa 70,000 kwa mwezi na wala asilalamike. Sasa msingi wa yote katika malezi ni mtoto afundishwe imani. Hili ndo kubwa kuliko yote. Toke anakuwa mdogo, basi umfundishe kwamba dhambi hii, dhambi hili usifanye mwanangu, ni kosa. Ukifanya hivi utapata dhambi, na hili usifanye, hili fanya utapata thawabu. Hivi unamzoesha katika ibada, swala, unamzoesha katika funga, kutoa, unamfundisha mpaka kutoa, yani unamfundisha mambo ya kiimani. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto walikuwa anawalea. Ibn Abbas anasimulia, anasema Mtume aliniambia, kijana, mtoto, mimi nakufundisha mambo ambayo uyafanyie kazi. Tizama mtoto anamfundisha Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha nini Ibn Abbas? Anamwambia ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahak, Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Mtume anamfundisha Ibn Abbas, anamwambia kijana, kijana nakufundisha muhifadhi Allah, atakuhifadhi. Yani zihifadhi sheria zake alizokupangilia na utaratibu, naye atakuhifadhi. Muhifadhi Allah, utamkuta amekusimamia mbele yako, yeye ndo anakuongoza katika kila jambo. Ukiomba muombe Allah, ukitaka msaada kwanza nenda kwa Allah. Mtume anamfundisha nini hapa Ibn Abbas? Anamfundisha imani, anamfundisha aqida, ajibweteke kwa Allah na amini kwa Allah, awe na tawakkul kwa Allah. Kwa hiyo na sisi katika jambo kubwa miongoni mwa haya yote tuliyoyataja ni kwamba mtoto umtie imani, umkhofishe, awe na hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na afuate utaratibu ambao amepangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na aishi hivyo. Tukimwachia aishi tunavyotaka, basi mtihani, wallahi mtihani. Yani ataishi sasa hivi atamwiga mchezaji kwenye mavazi au msanii kwenye mavazi yake anamwiga. Nimekuwa watoto hawaathiriwe na mashehe wanaonekana kwenye mitandao, hawaathiri watoto. Watoto wanaathiriwa na wasanii na wachezaji na wahuni wengineo, sijui makomedian na wahuni huni waliokuwa hawana mwelekeo wote, ndo wanawaathiri watoto. Unafikiri kwa nini watoto wasiathiriwe na mashehe? Hawaathiriwi kwa sababu wewe mwenyewe mzazi, mtoto wako hujamlea, hujamkhofisha, hujamjulisha, hamjui Allah nani, heshima yake, Allah ukubwa wake, hamjui mtume wake, hamjui. Na wewe unamuonyesha sasa mtoto kwamba hata kule madrasa, nenda tu malize basi ujue angalau kusoma alif ba, lakini hakuna umuhimu kama huo. Unamuonyesha wewe na kwamba mwanangu wewe focus katika dunia tu hii na nini. Ndio maana wakati mwingine tunakuwa sisi wakali, tunasema watoto mnapeleka kwenye masomo ya dunia. Hatumaanishi kwamba masomo yale ndio asisomwe. Masomo kusomwa, masomo ya biolojia ni sawa kabisa, ili tuwe na madaktari, tuwe tuna maengineer wa kujenga, tuwe tuna maengineer wa namna mbalimbali. Lakini sasa usifike wakati watu wakawa wanataka kama wanavyosema wenyewe, wanataka kutimiza ndoto za mtoto. Anataka kuwa daktari mwanangu, mwanangu anataka kuwa daktari, kwa hiyo nataka nitimize ndoto zake. Basi mzazi anaipigania ile ndoto, Qurani anaweka nyuma. Sasa hivyo basi kweli anataka kuwa daktari, lakini sasa Qurani ndio iwe mbele. Mfundishe mtoto wako kwamba kitabu cha mwanzo ni Qur'an, kisha haya mengine pambana na hizo ndoto zako, lakini Qurani na Sunna ndo kitu cha mwanzo. Wallahi, lau tungelikuwa tunaifuata misingi hii katika malezi, basi jamii yetu ingelikuwa safi, asingelionekana wala ingekuwa haina haja hata kutengeneza hiyo askari jamii, sijui ndo nini.